Diamond Platnumz siku za hivi karibuni ameachia wimbo mpya unaoenda kwa jina la Gidi, and hata ukitembelea kwenye Instagram page yake utakutana na baadhi ya posti akifanya promotion, japokuwa si sana, lakini kuna hiyo post nyingine ambayo ameshare picha slide kama 6 hivi 7 zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na huyo mwanadada ambaye ni video vixen wake anapatikana kwenye huo wimbo wa Gidi. Kwa bahati mbaya bana, mapokezi ya huo wimbo siwezi nikasema kwamba ni mabaya, lakini kuna hizo picha ambazo ameziposti, kuna kitu ambacho kimeonekana ndo kimezua mjadala huko mtandaoni, huku wengine wakisema kwamba hakipendezi, na sio kwamba hakipendezi tu machoni pa Watanzania, bali kwa hiyo nchi ambayo ameihusisha. Of course katika hiyo kwenye video iko kipande kinaonekana kwa mbali sana, unaweza usikione, lakini kwenye picha ambazo ameziposti Diamond Platnumz inaonekana bendera fulani hivi ya Marekani, and hiyo bendera yani ni ile bendera ambayo ina asili, yani ina picha fulani hivi asili ya kibaguzi ama ubaguzi wa rangi, kiasi cha kwamba ni bendera ambayo Wamarekani weusi hawaipendi sana kuiona, kwa sababu ni kama unawakumbusha vitu fulani hivi ambavyo yani wanavichukia, masuala ya ubaguzi wa rangi na ishu nyingine kama hizo. Sasa watu wakamwambia Diamond Platnumz, unafanyaje kitu kama hiki wakati unafahamu kabisa una mashabiki huko Marekani, unajua kabisa kwamba ni kitu ambacho hawakipendi wenzako alafu unakifanya, sio utapoteza mashabiki. Marekani ni mara ngapi unaenda unafanya show na kadhalika na kadhalika. Sasa ni kitu ambacho watu hawajakipokea vizuri. Kwanza wanasema si afya kwenye mziki wake, hata kama ametumia creativity ama alitaka kuzungumzia vitu fulani. Kwanza tu watu wameanza kulijadili hilo jina la Gidi, huenda kuna kitu ambacho kimefichika pale. Gidi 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 what? Unaona, Wakazi ameielezea in deeply kabisa hiyo issue, lakini pia hata Twitter umekuwa ni mjadala mzito sana, namna ambavyo watu wanakosoa, huku wengine wakimwambia aende akafute kwa sababu si kitu kizuri wewe mtu wa huku Tanzania ukafanya kitu kama hiko kwa nchi nyingine. Na bendera inaonekana kabisa pale juu ni kama zimepangwa kabisa, kama zinaashiria kitu fulani hivi ambacho watu wengi sana wametoa povu kwa Diamond Platnumz na kumwambia Sasa cha ajabu naye pia Somebody Mendez ama Sallam SK kupitia Twitter yake kwa upande wake hajalipokea vizuri hilo jambo, na akaja na kitu ujumbe fulani hivi ambao pia nitakusomea hapa, lakini moja kwa moja niende kwa Wakazi, kitu ambacho alikiandika yeye na nikupitishe kwenye baadhi ya comments ili uweze kujua watu wamelizungumziaje hili jambo. Of course hata BBC nimeona pia wameripoti hii habari kwamba Diamond Platnumz kuna kitu ambacho amekifanya kupitia kwenye huo wimbo wake mpya. Kuna jambo fulani hivi ambalo ameliandika, nitafute ile posti yake BBC. Of course alianza Wakazi, lakini baadaye nikaona pia na BBC imeweza kutoa taarifa ya hiyo kitu. Kwa hiyo ni issue ambayo iko wide sana, yani ni issue ambayo tayari imeshaanza kudiskasiwa ama kuzungumzwa huku na kule, na ndio maana imeweza kuleta mjadala mzito sana. Kwa hiyo Wakazi amemtaka Diamond kufuta kipande kwenye huo wimbo wa Gidi, lakini pia Sallam SK ameweza kujibu hayo mashambulizi. BBC imeandika hivi, anakuambia video ya Diamond Platnumz yakosolewa mtandaoni, alafu ikaandika mwanamuziki wa Tanzania Diamond Platnumz amekosolewa mtandaoni kwa kutumia bendera yenye utata katika video ya wimbo wake mpya wa Gidi. Bendera hiyo ni ya kundi la shirikisho la majimbo ya kusini ya Marekani ambayo yalipigania kudumisha utumwa wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe, na bendera hiyo inaonekana kama ishara ya mvutano ya ubaguzi wa rangi nchini Marekani. Kwa moja ya kipande cha video katika wimbo huo wa Gidi kina bendera mbili zilizoonyeshwa wakati akicheza, huku akiwa na muonekano wa cowboy. Of course ilikuwa nilitaka ukisahau, ana muonekano fulani hivi wa cowboy. Sasa hapo kwenye maoni watu wametiririka kweli kweli. Nikiachana na hiyo, nikirudi hapa kwa Wakazi sasa, naye pia amelizungumza hilo jambo na kupata comment nyingi sana zaidi ya 600. Wakazi aliandika kwanza, aliweka hizo kipande cha picha cha video clip hapo ambayo inaonyesha zile bendera pale, then akaandika Diamond, ukiweza futa hiyo scene. Akaandika, nilivyosikia wimbo wa Diamond Gidi nikajua umeuita hivyo sababu ya Wanaija, and honestly it feels like something Burna Boy would do. Ila nilivyoona video na kuona cowboy theme nikasema au ndio maana ya Gidi as a gid up. All in all nikasema labda ni double interest na kiukweli kala pelts za vidoe ni konyo sana, za video I mean, ni konyo sana. Ila nimekuja kushtuka kuona ile Confederate flag hapo juu. Hiyo bendera kwa Marekani ina historia ya kibaguzi na mtu yoyote anayeitumia lazima atawachefua Black American. Sijui ni nani alisuggest iwekwe, ila kiukweli haikuwa idea nzuri. Najua tunataka ku break through kimataifa, ila ni muhimu sana, I mean, ila ni muhimu kuwa tunajaribu kujifunza culture za watu na kuelewa vizuri, hasa pale ambapo tunaanza kuwazima vitu vyao kwenye kazi zetu, tusijijengee cha, I mean, tusijeingia cha kike. Diamond pasipo kudhamiria au kujua anaweza jikuta connection yake yote na Marekani akaipoteza kwa kitu kidogo tu kama hicho, kibendera. If possible anaweza edit the video au kuombea wasione na wasizingatie, maana frankly speaking market kubwa bado ni huku kwetu ambako hatujui wala hatujali. Akamalizia kusema kwamba ni ushauri tu, I am just a messenger. Kwa hiyo akamalizia hivyo kuona kuambia kwamba ni ushauri tu, kwamba ila amemwomba kama inabidi aweze kuedit ama kufuta hiyo scene kwa sababu ina historia fulani, iko kibendera hapo cha Marekani kina kihistoria fulani hivi cha kibaguzi ama ubaguzi, na mtu yeyote ambaye atakaitumia lazima tu hata wale Black American atawachefua, yani kwamba atawaumiza ama atawachukiza. Kwa hiyo anajiuliza kwamba sijui ni nani ambaye amesuggest. Ni sawa tunajaribu kuja, I mean, tunajaribu vitu mbalimbali ili tu break through na kimataifa na vitu vingine kama hivyo, lakini kabla ya kufanya kitu better kufanya uchunguzi kwamba hiki ninachotaka kukifanya, je, hakitoleta madhara kwa moja mbili tatu. Lakini pia anakuambia kwamba unaweza kujikuta hata connection yake na Amerika imefanya nini, imepotea. Ala, aombe Mungu wasizingatie sana iko kitu kwamba kwao yani kisiwe sensitive kihivyo. Sasa sijui itakuwaje hapa. Kwa upande wake, mara tu baada ya Salam, huyu ni bosi sasa wa Diamond Platnumz, mara tu baada ya kuona hiyo mijadiliano, kwa sababu ime trend kweli huko mtandaoni na hata Twitter ndio inazungumza sana. Alichokifanya yeye, amemjibu Wakazi huyu Sallam SK akamwambia, mkiwa na jambo lenu mnatupigia private, mkitaka kukosoa biashara yangu mnaandika mitandaoni. Kwa hiyo akamalizia na kimoji cha kucheka akimaanisha kwamba mkiwa na mambo yenu ama mkiwa na jambo lenu mnanipigia mimi private, bwana bosi, kuna moja mbili tatu, lakini mkitaka kukosoa, yani kukosoa biashara yangu mnaandika mitandaoni, kwamba hiyo yeye ni kama biashara yake. Of course yule ni mfanyakazi, afu yeye ni bosi. Yes, kwa hiyo anaona kabisa kwamba hapa mimi kuna mtu ananiharibia hapa. Kwa anaona kabisa kwamba ni biashara yangu mnaiandika mitandaoni, kwa kwake ili jambo hajalikubali. Kwa hata kwa wale ambao wanasema kwamba Diamond Platnumz aende akaifute ile, sasa kama bosi hapa hajakubaliana na nyie, unadhani itaweza kufutwa? Kwa kwenye comment wanasemaje? Huyu alikuja akacomment akasema kwamba alicomment akasema, well said, the productive team got to their homework. Huyu anasema najivunia sana uwepo wako bro, kama kaka wa muziki wa hapa Bongo, huwa unaona mbali sana na umakini mkubwa mno, big fact. Mwingine wakasema kwamba big up sana bro with good advice, amekuelewa Mwambindo. Huyu anasema nakumbuka video moja sijui ilikuwa Mr Blue amevaa kama Hitler. Hii nimeona mara nyingi American artists doing this in videos and don't obviously know the meaning. Unaona? Wakazi akamjibu akamwambia ya Blue na Cuba Msafi walivaa swastika, ignorance is a problem. Huyu anasema well said, kuna mbwa bado hawatoelewa, nadhani kila kitu ni chuki. Huyu anasema sasa kama ni ushauri sio ungeni inbox. Mwingine akasema na mimi nimeitumia hiyo bendera kwenye video yangu ya stress, je umeiona? Jamani. Huyu anasema tatizo ni director, yani wanakopi na kupaste. Ukute katoa kwenye movie moja ya Cowboy, Diamond ukute is not even aware of anything, yeye kazi yake kuimba. Huyu Wakazi akamjibu akasema inawezekana uko sahihi, ila as artist sisi ndo tunatoa final go ahead ya kazi kutoka. The team should know and they do better. Yani anamaanisha kwamba hata kama unasema kwamba ni directors ndo ana iko kipengele kwamba cha kupanga location inakuwaje, kaa hivi, fanya hivi, fanya hivi. Yeye kazi ya msanii ni kuimba tu, lakini okay, kazi imemalizika, umefanya cha kufanya, imewekwa hapo mezani, tunaiangalia cha kufanya hivi, cha kukiondoa ama cha kufanya nini. Kwa nini umeruhusu hayo yote yatoke wakati artist ndo anatoa final say ama final ahead, kwa maana kwamba okay, nimetazama iko poa, ipandishe. Sasa ni kwa nini hata kama director ndo anafanya kila kitu? Mwingine hapa akaja akasema kwamba Afrika nchi nyingi rich in culture and style, hiyo flag, kwani angeweka flag ya Tanzania ingeharibu nini? Haya mambo ya kucopy western culture bila kufanya research ni noma sana.
African directors and creatives ambao wanajitambua. Afrika tuna culture tajiri sana na history kubwa. Tusome na tuimplement kwenye kazi zetu za sanaa, hata kama ilikuwa business choice still high make sense kwa wewe Mtanzania na Mwafrika kutumia Confederate flag kwenye kazi yako, au wewe Mwafrika na Mtanzania kutumia the N-word kama una connection na hao colonials huko Texas. Wanasema mweleweshe mtu yeye kama yeye, na ingekuwa vizuri kama ungemDM na sio kupublish kama hivi. Muziki ni biashara mzee. By the way, wewe ni mwanaume halafu unakuwa kama Mange Kimambi jamani. Anyway, kuna watu ambao hawajapenda hapa. Wewe anasema watakuja kukushauri wafuasi wake wakati wewe umetoa maoni. Wakazi akasema sijali. Huyo anasema ungemtafuta DM ukamshauri kama ulikuwa unahitaji kujenga kaka. Wakazi akamwambia, akaja akacomment akasema okay, kuna replies nyingi sana. Huyo anasema mngekuwa ushauri wazuri kama mngekuwa mnakemea wanaoimba nataka kuu. Jamani, anyway. Mwingine alikuja hapa akasema Wakazi una macho bro, hii noma sana kwa culture ya Black in America, Confederation flag too bad. Huyo anasema kwa nini usimpigie simu ukaongea naye huko kuliko kuongea huku mtandaoni? Huyo anasema Wakazi ushauri ni mzuri, lakini ungekuwa mzuri zaidi ungemweleza pembeni. Okay. Mwingine anasema Wakazi ungeongea maneno, umeongea maneno ya msingi sana, kujifunza ni muhimu, na pia aliyeweka pembeni ni mbaguzi. Aliyeweka pengine ni mbaguzi na yeye domo hajui chochote. Huyu mwingine akaja akasema rudi kaangalia video tena, mbona imeonekana just half, alafu ni just a second tu, maybe azungumzie hizo picha ila kwa video no. Of course kwenye video kama alivyotangulia kusema awali haijaonekana sana, yaani ni kipande tu cha papu na ilikuwa sijui ni sekunde ya ngapi pale mwanzoni mwanzoni tu hivi, lakini kwenye hizo picha ndo inaonekana in deeply kabisa, na watu wamepata kuona zaidi kwenye picha na sio kwenye video. Na kwa kuwa kwenye picha ni hizo picha ni baadhi ya picha ambazo zinapatikana kwenye scene, na maana tu mara tu baada ya kuona hivyo akakimbilia kwenye video. Je, hizi picha kweli zinapatikana kwenye ile scene? Kondo kwenye ile video kweli ndo akakutana na kitu kama hiko. Huyu alikuja hapa akasema Wakazi mziki umesha kushinda, kaungane na Juma Lokole kwenye kipindi cha ICU tu na kipara chako kama ugali wa site. Anasema Wakazi unajua sana, sema elimu yako wengi hawaipati. Kwa nini usianzishe podcast kama kina DJ Khaled, iruke kwenye TV au radio, baadaye irushwe mitandaoni? Huyu anasema huyu jamaa anakurupukaga sana, maana kuna vitu anafanya ambavyo hata hajui kwa kweli. Kwa hapa comment ni nyingi sana, kila mmoja, kuna wengine wanamwambia amefanya vizuri, anasema Wakazi unakumbuka kuna video moja ya Mr Blue, okay, inairudia. Kwa hiyo ndo hivyo, comment nyingi sana, wengine wanamwambia Wakazi well said, wengine wanamwambia haukupaswa kuexpose hapa kwenye mtandao, ungefuata private kama ni kwa lengo la kumshauri, ungefuata tu private umwambie bwana, au ungefuata management yake ama uongozi wake. Na ndio maana hata Sallam SK akasema mambo mengine, mambo yenu mkiwa na majambo lenu huwa mnanipigia private, lakini kwenye issue za biashara mnakuwa mnaika mtandaoni. Na kuna comment moja hapo nimeona anasema kwamba jamani, hii ni biashara ya watu. Kwa light kama ungekuwa na jambo la kushauri ama nini, basi ungeenda tu private huko, ungetafuta uongozi ama na kama ni Diamond Platnumz na wote ni wasanii, basi singekuwa shida kusikiliza kuliko kuweka hapa. Anyway, wewe mtazamo wako umeuonaje katika hiki kitu ambacho amekitumia yeye Diamond Platnumz kuonyesha kuweka iko kibendera, yani bendera ya kundi la shirikisho la majimbo ya Kusini Amerika huko ambayo yalipigania ama kudumisha utumwa wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Na bendera hiyo mara nyingi sana ikionekana inaonekana kama ishara ya mvutano wa kibaguzi wa rangi nchini Marekani. Sasa ndio imeonekana kwenye video huo wa Gidi, kuna bendera mbili zilionyeshwa wakati akicheza akiwa na huo muonekano wa cowboy. Sasa wewe kwa mtazamo wako umeona Diamond Platnumz amefanya sawa? Na kama hajafanya sawa, je, Wakazi kumshauri hivi hadharani kwako umelipokeaje? Utatoa comment yako hapo kuniambia, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia, usiache kusubscribe na kutana on notification bell. Mary.